Kufuatia hali ya ukame inayoendelea kukabili mkoa wa Tabora pamoja na wilaya zake, wakulima wilayani humo wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwasaidia kupata mbegu za mazao yanayokomaa muda mfupi, hususan mbegu za mihogo na mtama pamoja na uwele.
Hali ya sitofahamu imeendelea kuwakabili wakulima wilaya Nzega kutokana na mvua kusuasua. Kwa sasa wanalazimika kurudisha matumaini yao katika kupanda mazao yanayoweza kustahimili hali hii ya mvua chache, japokuwa suala la mbegu za mazao hayo limeibuka kuwa changamoto.
Kwa kweli kama ni swala la mbegu ya mihogo tunahangaika sana.
Eneo limetenda.
Eneo lipo.
Hali ya hewa imekuwa nzito, na maana nani ulimaji sio sahihi kama vile miaka mingine.
Hata hivyo, mpango wa serikali ya wilaya Nzega ni kuhakikisha inawasaidia wakulima hawa na imejiwekea mikakati ili kuwaunga mkono.
Tunasisitiza sana watu wapande mazao yanayostahimili ukame kama mtama, kama ulezi, mihogo, viazi vitamu, wapande hivyo.
Pati ule utaratibu wa kusema kwamba mtu lazima apige mahesabu kwamba ni hekari. Tunauza ile mbegu tumeileta kwa mtu yeyote mwenye uwezo wowote, kwa sababu hata ukiwa na mashina 20 ya mhogo una hatua kubwa sana.
Godfrey Ngupula ambaye ni mkuu wa wilaya Nzega ameeleza hali ya upatikanaji wa chakula kwa sasa wilayani humo, huku akiwataka wananchi wasiwe na wasiwasi.
Watu watulie, watumie mvua vizuri hizi zilizopo, walime haya mazao yanayoweza kustahimili ukame, ili sasa tujiandae katika msimu ujao tusikumbwe na hali hiyo. Na kama ikitokea kwamba Mungu kwa bahati mbaya pengine watu hawajavuna, pia serikali itajua cha kufanya.
Kutoka Nzega, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.